Ni makosa kwa mwanaume kumwoa mwanamke kwa kuegemea eneo moja tu. Hapa namaanisha ya kwamba mwanaume au mwanamke ukioa au kuolewa, usioe kuolewa kwa kuegemea eneo moja. Egemea la uzuri, umbo, sura, figa, ukaegemea hapo tu bila kuangalia maeneo mengine. Kuna vitu vitatu vya msingi sana vya kuvizingatia unapotaka kuoa au kuolewa. Na hapo kwa sababu naongea na vijana, ngoja niongee na vijana kwanza. Kijana, ukitaka kuoa binti, yani maeneo makubwa matatu ambayo hutakiwi kuyachezea ni haya. La kwanza, uzuri, ambao ndio kila mtu anakimbilia. Oa mtu ambaye unampenda, oa mtu anayekuvutia. Kwa hiyo kuna swala la uzuri, kuna swala la kiroho, alafu kuna swala la tabia. Kuna vitu vitatu hapa nazungumzia. Nazungumzia uzuri, nazungumzia kiroho, nazungumzia tabia. Haya mambo matatu haya. Ukitaka kuoa kijana, kagua hivi vitu vitatu kwanza. Cha kwanza, uzuri. Unayetaka kumuoa anakuvutia. Usikimbilie tu kwenye roho kwamba mimi namtaka mdada wa kanisani ambaye amejaa roho. Hiyo roho lina nafasi yake. Cha kwanza, anakuvutia. Wanapenda uoe mwanamke wa aina gani? Usikubali kuoa mwanamke kwa ajili ya roho. Roho tu, kwa sababu hautaishi na roho tu. Mwanamke ni zaidi ya roho. Huyu mwanamke unataka kumuoa anakuvutia. Kuna wale wanapenda kuoa weusi, tafuta mweusi wako, huyo ndio mchumbie. Kuna wale wanapenda kuoa weupe, tafuta mweupe, huyo ndio mchumbie. Kuna wale wanapenda wenye maziwa madogo, tafuta mwenye maziwa madogo, huyo ndio mchumbie. Kuna wale wanapenda wenye maziwa makubwa, tafuta maziwa makubwa, ndio mchumbie. Nakuja kijana mmoja siku moja kwenye ushauri, anambia mchungaji, mimi na mchumba nataka kuoana, lakini sasa naoa tu basi na amani naye ndio. Nikamwambia kwa nini? Nimempenda, ni mdada mmoja wa kiroho sana nini, lakini kuna kitu kimoja tu ndo sina amani nacho, akinifurahishi kutoka kwake. Nikamwambia nini? Akaambia mdada mwenyewe ukimwangalia hapa kifuani hamna kitu. Kifuani hapa hamna kitu kabisa, ni flati. Kwa hiyo sasa ndo naoa, lakini nikimwangalia, ukishafika tu pale eneo la kifuani nikiangalia hivi, mpaka hata nguvu zinaniishia. Ngabeza kwa nguvu zinakuishia? Mbona wenye vifua wako wengi? Usije ukaoa kwa sababu ya kuegemea kipande kimoja cha roho. Olewa na mtu anayekuvutia. Walokole wengi kwa miaka mingi wameteketea hapa, na wachungaji wenzangu wengi ndio wamewapotosha ninyi kwa kuwaambia usijali mwilini, usiangalie mwili, usiangalie ya mwili, angalia rohoni. Kama kiroho yuko sawa, achana na mwili. Wewe cha msingi piga magoti, piga magoti, muombe Roho Mtakatifu akufunulie, akuonyeshe mdada ambaye huku ndani kuko vizuri, huku ndani kuko vizuri, kumetulia. Roho Mtakatifu aweke tiki kwamba ndani kiroho ni sawa. Huyo ndo uoe. Usiangalie ya mwili, usiangalie ya mwili. Mimi leo nakufundisha na kanusha hayo mafundisho, na kufundisha mafundisho sahihi yenye nguzo tatu. Mimi sisemi uangalie moja, mimi nasema angalia tatu. Hiyo ambayo wenzangu wanaikazia ya rohoni, sawa, ina mahali pake nitaisemea, lakini mimi naanzia kwanza ya mwilini. Anakuvutia. Ukipenda mwenye tako, tafuta mwenye tako, ndo anayekuvutia.
Sasa wewe unavutiwa na kalio, unakwenda kumwoa ana kalio, ila ana roho, amejaa roho. Tafuta aliyejaa kalio kwanza, alafu ndio uje upande wa pili. Kalio lishalipata, roho je? Kwa sababu baada ya ndoa hautaishi na roho, utaishi na mtu. Na mtu huyu ukienda jikoni unakutana naye, ukienda sebleni unakutana naye, ukienda chumbani mnakutana naye, mkienda kanisani, hata kama ulikuwa umekaa kule unanyanyuliwa unarudishwa pale pale. Kwa hiyo leo umetoka naye nyumbani, unaambiwa mbona umekaa mbali na mkeo? Kaa hapa na mkeo. Kwa hiyo hakuna mahali utamkwepa. Kila mahali utakakokuwa unaenda yupo. Ukilala unaye, ukiamka unaye. Sasa kama ulimwoa akuvutii, ukaangalia rohoni tu, utaishi naye. Ndio sasa baada ya harusi utaanza kutamani tamani wengine, kwa sababu ulikuwa unatafuta mwenye kalio hukumpata. Kwa hiyo kila kalio likipita litakuwa linaenda na wewe. Jamani, jamani, hey. Hey. Hello. Mwisho wewe kwa unaelekea safari zako unaanza kusindikiza. Ni vizuri kufanya mazoezi, ngoja nizunguke zunguke. Kumbe una lolote, unafuata kalio. Kila mwanamke yupo, wenye makalio wapo, wasio na makalio wapo. Ukitaka flat screen zipo, ukitaka mizinga ipo, ni wewe tu. Pointi yangu ya msingi ni kwamba usioe kwa kuegemea eneo moja la rohoni tu, kwa sababu hutaishi na roho, utaishi na mwanadamu. Kuna huduma zingine zitafanyika ambazo sio za rohoni. Hazitamhitaji Roho Mtakatifu. Yaani hizo ni huduma zitakuhitaji wewe na yeye. Zile nilizokuwa nazungumza, peleka mguu kule, peleka mguu mashariki, hizo hazihitaji Roho Mtakatifu. Kwa hiyo zinakuhitaji uwe na mtu ambaye kakuvutia ili usiwe na ndoa ya majuto. Siku moja niliwahi toa mfano mahali, yuko dada mmoja, actually ni kaka, yeye alikuwa anasema mimi bwana namuomba Mungu anipe mke ambaye ni mwombaji. Yaani mimi nataka mke ambaye kila siku atakuwa anashinda kwenye maombi, anaungurumisha, anaungurumisha, anaungurumisha. Siku moja akaoa. Baada ya harusi, ile siku ya kwanza wametoka honeymoon, wamerudi nyumbani, anaona mke wake hapiki, haendi jikoni, wamekaa tu chumbani, haulizi sokoni. Mpaka ifika saa 7, mke wangu nani, lunch vipi? Akasema wanataka kupika. Mke akasema kupika, kwa sababu ndo mapenzi mapya. Sema hey, ngoja nikusaidie basi. Wanataka kula nini? Mke akatoa oda yake. Mwanaume ndo akaenda akanunua samaki sio na nini, anapika pale, mapenzi mahaba. Mke yuko chumbani ameshika Biblia, anasoma Biblia. Akimaliza kusoma Biblia anapiga goti, anakula maombi. Akimaliza maombi anakaa kitandani anatafakari. Anakuja chakula tayari kule. Basi mke anakuja anakula, anarudi kitandani. Anafika pale anapiga magoti, Baba nakushukuru hata kwa hii chakula ambacho tumekula. Kuna wengine hawajapata chakula kama hichi, sisi umetupa chakula. Hata kumwezesha mme wangu kupika. Ni wanaume wangapi hawaingii jikoni, lakini huyu umenipa mume ambaye ameamua kulibeba ili jukumu mwanzo mwisho. Jioni ikafika hapiki. Mwanaume anaingia jikoni, mama anaomba. Siku ya pili, siku ya tatu, alafu sio kupika tu, aoshi vyombo, hafui, hadeki, hafanyi chochote. Akishamaliza kula pale anamuita, hey, habi, habi, Anaita, hey, vipi vipi my dear? Nani vyombo tayari huku? Vyombo. Mume ndo anaenda anatoa vyombo, anaosha, anadeki, anatandika kitanda. Habi, hebu basi malizia kutandika kitanda hapo, nataka ni nani niingie kwenye kazi. Ah, sasa kazi gani? Mbona sasa nataka kuzamia leo, nataka kuzamia angalau masaa 3. Baada ya wiki moja akaenda kushtaki kwa wale wasimamizi, bwana jamani, huyu mke sio mke, ni wiki moja nimechoka. Kwa nini? Akasema hapiki, hafui, hafanyi nini. Ikabidi hiyo kesi iletwe mpaka na kwa mchungaji na kwa wasimamizi, wakakaa pamoja kikao. Binti akauza, ni kweli au anayosema ni kweli? Sasa ni kweli. Yule matron akasema, sasa binti, mbona unatutia aibu sisi wanawake? Kweli umeolewa ndio unakwenda kufanya mambo hayo kwa mume wako, na ni wiki moja tu, baada ya miaka 10 utakuwa unafanya nini? Akasema, jamani, hapana, huyu mwenyewe muulizeni. Alisema hivi, anataka Mungu ampe mke ambaye ni muombaji, anataka mke atakayekuwa anashinda kwenye maombi akiungurumisha. Na toka tumeoana, kusema ukweli wa Mungu, sijakuwa na muda wa kuchezea, ninaungurumisha kila siku kila siku. Au uongo baby? Au uongo baby? Kwa mambo matatu. Oa mke ambaye kwanza atakuvutia kwa muonekano wa nje, mke ambaye utampenda. Na kwa nyinyi wadada pia, usiolewe tu na ili mradi amejaa roho. Anakuvutia, umempenda, sio kupenda roho yake, maana roho yake yenyewe hujawahi kuiona nje. Kwanza umependa mapigo yake ya nje, umependa alivyo, pua yake umeipenda. Sio unaolewa na mtu alafu tena kesho na kesho kutwa unaanza kwenda kumponda kwa mashoga zako kwamba shoga, kweli mimi nimeolewa, lakini jamani, mmeliona pua lakini la mume wangu. Na mashoga wako, shosti, yani utafikiri tofali. Yaani mimi jamani, mpaka sasa hivi, yaani kuna kipindi ananiambia tutoke, mimi nikifikiria pua tu, yaani moyo, nguvu zinaisha, nguvu zinaisha. Naambia yaani mbebi, tangulia bwana, tukutane huko kanisani. Wewe wakati anakuchumbia pua ulikuwa uioni? Umeyaona masikio yake? Umeyapenda? So baada ya harusi ndio unaanza kumchambua. Hey, shoga sikio jamani, yani ni DSTV kabisa, ni dishi. Hey, jamani, mishikio mimi nitaipeleka wapi? Yani ndio tushafunga na ndoa jamani, ndoa zingine majaribu tu. Olewa na mtu ambaye we mwenyewe anakuvutia. Olewa na mtu ambaye mkiongozana unao uwezo wa kumtambulisha mbele za watu. Usiolewe na mtu ambaye we mwenyewe unamwonea aibu, huwezi hata kumtambulisha. Wengine wanakutana nao barabarani, mshafunga ndoa hapo, mnaongozana, mara unakutana na mashosti wako, marafiki zako mliosoma nao nini, walisikiaga umeolewa. Hii shoga vipi? Kwanza ukishawaona tu ndo wale pale, unamwambia sasa, baby, hebu nisubiri kidogo hapa. Ah, sasa kwani vipi? Ah, nisubiri kidogo hapa, nakuja mama. Kumbe hutaki mkutane nao. Unaenda mbele kidogo ndo unakutana na mashosti. Hey, vipi? Nani tulikuwa na nani, unaongozana na nani? Afu sio umeolewa? Sema ya niliolewa, ila mume wangu sasa hivi yuko London. Kaenda ki business. Ah, nani mbona kama nimeona ulikuwa na mtu basi. Ah, yule nani ni baba mkwe, amekuja tu kunani? Amekuja tu kutembelea, sasa ndio bado hajaondoka. Yuko kimatibabu, unaona hata tembea yake. Kwa hiyo ndio tunamuuguza uguza hapa, alafu tunamsubiri mume wangu akitoka London ndio kuna dawa fulani anakuja nazo. Basi wadada wa watu wanakwenda pale wanampita, shikamoo babu. Shikamoo babu, mpaka anakasirika. Wewe marafiki zako bwana, nitamii babu. Una ujasiri wa kumtambulisha. Olewa na mtu ambaye una uwezo wa kuambia jamani, huyu hapa ndo habi mwenyewe.
Olewa na mtu ambaye una uwezo wa kumposti. Kuna wengine, angalia posti za waume zao, huwezi kumuona. Huwezi kumuona popote anamposti au anamweka kwenye status, hawezi, sababu anaogopa maswali. Kuna wakaka pia hawawezi kuposti picha za wake zao kwa sababu wanaogopa maswali. Vipi? Mbona hujatuambia kama mama yako amekuja kukutembelea? Ah, mama yupi? Si yule umemposti? Ah, bwana nani nani? Ah, mama yupo. Unaogopa. You have no confidence. Kwa hiyo nimesema mambo matatu. Cha kwanza, angalia mvuto wa nje. Huo wa muhimu sana. Kwa sababu unayekwenda kuishi naye sio malaika, sio roho, ni mtu. Alafu cha pili, hata kama mvuto ni mzuri, cha pili angalia maisha yake ya kiroho. Usiegemee kwenye uzuri tu ukasahau rohoni pia. Rohoni kuna umuhimu wake. Ni rahisi kumkunja mwanaume ambaye anaongozwa na roho kuliko kumkunja mwanamume ambaye haongozwi na roho. Kwa sababu mwanaume anayeongozwa na roho, Mungu pia anasema naye. Ulichomjibu mkeo sio, ulichomfanyia mwenzako sio. Unakuta anakuja anasema, mke wangu, moyo wangu umesikia huzuni, I am very sorry, naomba nisamehe katika hili. Ndoa inaendelea mbele. Kwa hiyo kiroho pia ni cha muhimu. Naangalia mvuto, lakini unaangalia pia kiroho. Alafu cha tatu, tabia.